Serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA katika bandari za ziwa Tanganyika imewekeza zaidi ya bilioni 108 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya bandari. Kauli hiyo imetolewa na meneja wa TPA ukanda wa ziwa Tanganyika Edward Sylvester Mabula, ambapo amesema kuwa lengo kuu la uwekezaji ni kuongeza ufanisi katika kuhudumia shehena zinazopita katika bandari za ziwa Tanganyika.
Jina naitwa Edward Sylvester Mabula, ni meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika. Kwa ukanda wa Ziwa Tanganyika ni kwamba ukanda huu una jumla ya bandari 19 ambazo zimegawanyika katika mikoa mitatu. Kuna bandari ambazo zipo katika mkoa wa Kigoma, zipo bandari ambazo zipo mkoa wa Katavi na pia kuna bandari ambazo ziko mkoa wa Rukwa. Nyingi zipo mkoa wa Kigoma, kuna bandari takriban 10, ikiwemo bandari ya Kigoma au maarufu kama Cargo Terminal. Hii ndio bandari kubwa kwa upande wa Tanzania katika ukanda huu wa Ziwa Tanganyika. Pia katika ukanda huu wa Ziwa Tanganyika tunazo bandari kama nilivyosema kule Katavi ziko bandari tatu. Tuna Karema, tuna Ikola na pia tuna Kirando. Kule kwa upande wa Rukwa na bandari takriban pia tatu. Tuna Kasanga, tuna Wampembe na pia tuna Kabwe na Kipili. Kwa hiyo utakuta kwamba bandari zote jumla ziko 19, lakini katika hizo 19 ni bandari 10 ambazo TPA imewekeza miundombinu ya, of course mamlaka ya Tanzania imewekeza zaidi ya bilioni 108 katika ukanda huu wa Ziwa Tanganyika. Kuna bandari ambayo ni ya kimkakati, bandari ya Karema. Hii ni bandari kubwa katika ukanda huu na ni bandari kubwa kwa size au kwa eneo, na pia ni kubwa kwa maana investment imefanyika kubwa, uwekezaji umefanyika mkubwa sana. TPA imewekeza pale takriban bilioni 47.9 katika eneo hili. Hii ni bandari ya kimkakati. Lengo ni kuhakikisha kwamba ina tap in mzigo wote ambao uko upande wa pili wa DRC Congo uweze kuja. Kwa hiyo ni bandari ambayo ni ya kimkakati na ipo katika mazingira mazuri sana. Kwa hiyo kuna barabara ambayo inafanywa kazi sasa hivi na awamu hii ya sita ya uongozi wa serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo barabara inafunguka, na vile vile tunaangalia uwezekano wa kufikisha reli katika bandari hii ya kimkakati ya Karema, bandari ambayo lengo lake ni kupata mzigo mkubwa kutoka DRC Congo, hususan mzigo wa madini. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba barabara hii ambayo ishaanza sasa hivi kufanywa kazi na mkandarasi ikamilika kutoka Mpanda mjini mpaka kufika Karema ambayo iko wilaya ya Tanganyika, ikamilika, itafungua biashara kubwa ya Karema ambayo tunakadiria kuhudumia takriban tani 7,200 kwa mwaka katika eneo hilo, na hivyo itaongeza pia ufanyaji wa biashara katika eneo hilo na itaongeza pia mapato kwa taasisi na serikali kwa ujumla.
Omari Saidi Mlenda ni wakala wa forodha kupitia bandari ya Kigoma, anaeleza namna ambavyo serikali imeboresha miundombinu katika bandari za ziwa Tanganyika.
Lakini sasa hivi vitendea kazi ni vipo vya kutosha na kazi inaenda vizuri, tunakuwa hatuchukui muda mrefu sana kiupakizi kama ilivyokuwa hapo awali. Tatizo kwanza, tulikuwa na uhaba wa forklift. Forklift ilikuwa ni shida sana, lakini sasa hivi tunashukuru tumepata nyingine zaidi ambazo ni mpya ambazo zinafanya kazi. Hizi crane pamoja na kwamba zimekuwa zimechoka, lakini wametuletea nyingine. Kuna mobile crane nyingine ambayo inafanya kazi mbadala wa hizi nyingine ambazo zilikuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi tuko sawa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.